Mwanangu Jibichizi maeneo ya Yombo, tunashukuru sana tunakupata asubuhi hii ya leo. Mzava Khalifa kama kawaida yake ni mzee wa malalamiko, anasema kwa nini ukosee hata siku moja ukasema Yanga na Simba, hata kama Yanga ndiyo mwenyeji wa mchezo. Tunakwenda alphabetically ndugu yangu, punguza basi kidogo lawama nyingine. Thousand Frank anasema tunashuhudia burudani nzuri ya Sports AM asubuhi hii ya leo. Message nyingine, Nixon Mkilanya kaamka na sisi pia leo. Mzee wa lawama, Mzava Ali Khalifa, yeye anaona kama Yanga inaonewa vile kwenye Sports AM. Haya bwana, sisi tuko fair. Kuna watu hawaridhiki kabisa, wanapenda kuona Jibichizi tumekupata vizuri. Naam, basi ni hivyo. Mtazamaji, wiki iliyopita timu ya taifa ya Tanzania ya ndondi ilikuwa jijini Dakar nchini Senegal kwenye mashindano ya kuwania tiketi ya kushiriki ama kucheza michezo ya Olympic ya mwakani jijini Paris nchini Ufaransa. Na wakiwa huko, Yusuf Changalawe pekee alifika fainali na kushindwa kwa pointi mbele ya Abdulrahman Abdel Gawad wa Misri katika uzito wa light heavy, huku wengine watano Abdallah Katoto na Grace Mwakamele wakiishia robo fainali, Musa Maragesi na Zulfa Macho wakiishia 16 bora na Muharami Mohamed alitolewa raundi ya pili. Baada ya michezo ya kufuzu ya mabara ambayo Afrika ilipewa nafasi chache zaidi katika historia ya Olimpiki, sasa zimebaki nafasi 100 za kufuzu kupitia mashindano ya kidunia yatakayofanyika Italy mwezi Februari 2024 na Bangkok, Thailand mwezi Aprili 2024. Na pamoja na hizo kutakuwa nafasi 9 za upendeleo ambazo hapana shaka Changalawe anaweza kubahatika katika mkumbo huo naye akaenda kwenye Olimpiki ya mwakani. Hapa studio ndao mabondia waliokuwa Dakar pamoja na kocha wao mkuu Samwel Kapungu Batman enzi zake, ambao wamekuja kutueleza mambo yalivyokuwa huko Dakar Senegal, ambako walikuwa wanapeperusha bendera ya nchi. Tunaye Koplo Grace Mwakamele anayepigana katika uzito wa kilogramu 66. Private Zulfa Macho yeye hajatokea hapa, anapigana kwenye uzito wa kilogramu 50, lakini Private Yusuf Changalawe yupo uzito wa kilo 80. Private Muharami Mohamed kilo 57 yupo, Private Abdallah Katoto kilogramu 51 yupo, na Private Musa Maregesi kilo 92 yupo pia hapa pamoja na Batman mwenyewe. Jamani, habari zenu? Nimepatia kuna mtu wawili ndo hapo eh?
Wawili wapo. Zulfa na
Aha, ambaye anakosekana ni Maregesi
Margesi.
Zulfa na Maregesi.
na Zulfa.
Ndio.
Da. Sawa, si mbaya, angalau mmekuja kuwakilisha. Nianze na kocha. Hebu tuambie kwanza, kabla ya kwenda Dakar, timu hii ilipata maandalizi ya muda gani na kambi ilikuwa wapi, labda mazingira yalikuwaje?
Timu hii kabla haijaenda Dakar, tulikuwa sisi mazoezi ya national team yako JKT. Tupo pale na tokea tumetoka awali, tulivyotoka Cameroon, baada ya kwenda ile mashindano ya All African Game tukarudi na medali mbili ya ushindi wa pili na watatu kwa Grace na Changalawe. Kutoka hapo hatukupumzika, tukaunganisha mazoezi kwa ajili ya qualification. Baada ya hapo tukaendelea na mazoezi mpaka kufikia hatua ya kuelekea katika mashindano ya qualification.
Sawa sawa. Na Changalawe, wewe ukiwa bondia ambaye ulifika hatua kubwa zaidi kwenye mashindano hayo, hebu tupe safari yako ilivyoanza hadi pambano la mwisho, tusimulie, ulipigana na nani, ilikuwaje mpaka ukafika fainali?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofika. Safari yangu ilikuwa ni ndefu sana kwa sababu ilikuwa ni mapambano ambayo nilikuwa nacheza kila siku. Nilikuwa nahitaji kupambana sana. Nilianza na taifa la Kongo, niliweza kumshinda. Nikaja nikacheza na mwenyeji wa pale pale Senegali, nikaweza kumshinda. Nikaja nikacheza na mwenyeji kutoka Algeria, nikamshinda. Finali yangu ndo nikakutana na Misri ambao walinishinda kwa pointi, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa upande wako Muharami?
Wanakuta Mwarami kataa bwana, hatuna hiyo Mwarami, ni Muharami. Huo ni mwezi huo bwana, katika jina la Kiislamu hilo.
Mwezi wa mfungo 4.
Na kumbe mwenyewe unajua mfungoni, alafu unakubali kwa kitabu Mwarami.
Lazima sasa huwezi ukampangia mtu sababu ndo Waswahili tupo tofauti tofauti.
Sawa sawa. Muharami, safari yako ilikuwaje?
Mimi safari yangu nashukuru Mungu kutokana na ushiriki wangu na jinsi mpinzani ambaye nimekutana nao. Kwa sababu kwanza ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika mashindano ya nje kutoka.
Ndio, ndio.
Lakini vile vile nashukuru nilicheza na mpinzani kutoka Kongo ambaye yeye ni bingwa kwa mashindano yaliyopita ya Cameroon, alikuwa mshindi wa pili.
Bingwa mtetezi.
Kwa hiyo na mimi kutokana na jinsi ndo naanza kuingia katika mashindano hayo na kumaliza naye na kunipiga kwa point. Kwa hiyo ni kwangu ni kitu kikubwa sana, ni faraja kwangu kwa sababu najua jinsi gani mashindano yanayokuja nitajipanga vizuri kwa kushiriki na wachezaji wa nje.
Sawa sawa. Katoto, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa nzuri kwa maana nilianza na ushindi mzuri. Ni mechi yangu ya kwanza nilicheza na mtu wa Cape Verde. Kwa hiyo kiufupi mashindano yalikuwa ni mazuri kutokana wachezaji wengi, watu wengi wanaoenda kule wote ni mabingwa kwenye kila nchi, anachukuliwa bingwa ndo anapelekwa. Kwa hiyo kila unayekutana naye ni mzuri. Kwa hiyo nilicheza na mshindi wa kwanza wa Cape Verde nikashinda. Mechi ya pili nikacheza na mtu wa Misri nikashinda, ndio nikaingia robo finali nikacheza na mtu wa Morocco, Said Mutaji. Lakini kwa upande wangu haikuwa vizuri, alinizidi kidogo mwenzangu, maana yeye kwenye mashindano yaliyopita ya Cameroon yeye ndo alikuwa bingwa.
Bingwa ndio, ndio.
Ila nilicheza vizuri, hata makocha na wachezaji wenzangu walikuwa wananishabikia, walinipa moyo mzuri, bwana pigana pigana, ongeza bidii, mpaka hata mwenyewe mpinzani yani akaona kabisa hapa kweli amepata upinzani.
Kapata mtu kazi.
Ila mwisho wa siku ndo kama hivyo matokeo akawa yeye ndo ameshinda, maana yeye kidogo alikuwa ni mzuri kushinda mimi. Kwa hiyo mimi nachoshukuru kwa mara yangu ya kwanza nimefika mpaka hatua ya robo finali, ni sio mbaya, ni jambo kubwa kubwa sana.
Sio mbaya. Ndio.
Hata kapteni ameniambia kinachotakiwa ni kuongeza mazoezi na bidii tu.
Sawa sawa.
Yes.
Grace, ulipata walkover ukaenda ukapigana pambano ambalo ndio ulitolewa, sio?
Ndio.
Unadhani labda ile kuto kupasha misuli moto kupata mapambano ya hatua za mwanzoni labda ilichangia kutolewa katika pambano ambalo ulipigana kwa mara ya kwanza, japo ilikuwa ni hatua ya robo finali?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu,
Ni kweli.
maana bila yeye tusingefika sehemu tulipofika.
Ni kweli.
Pia tushukuru nchi yangu, nishukuru rais wangu, uongozi wangu wa kazini, mkuu wa majeshi na walezi wote, kwa sababu bila wao tusingefika tulipofika hapa. Niseme kwamba hiyo sio sababu kubwa sana, sema tu kwamba bahati haikuwa upande wetu, kwamba kupasha au kutokupasha sio sababu sana, ila kwamba bahati haikutuangukia siku hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Mwalimu Batman, vijana hawa kweli wamekuwa wakijitahidi sana kuipigania nchi kwenye boxing.
Ndio. Sahihi.
Wanashiriki mashindano mara kwa mara, wanajaribu, wana ndoto zao hawa.
Ndio.
Lakini michezo sasa hivi ni sayansi, wanahitaji maandalizi ya kisayansi.
Ndio.
Umeona bwana, ili waweze kuweza kushindana na watu ambao wanatayarishwa kisayansi. Hivi vifaa ambavyo mnakwenda kutumia katika mazoezi mkiwa kwenye tournament ndio vifaa ambavyo huwa mnatumia hata kwenye matayarisho yenu ya hapa nyumbani?
Matayarisho yetu hapa kwa sababu sisi vifaa ni vile vile. Vifaa ni vile vile kwa sababu gloves hata hapa Tanzania zipo. Unaona? Tofauti ya kule wenzetu nchi zao zimeendelea zaidi kwa sababu ring hata sisi tunapofanyia mazoezi hawa sparring zao wanafanya juu ya ring. Unaona? Na wale wenzetu kule sema ring zao ni za kisasa zaidi.
Ndio tunazungumza vifaa, na kwa sababu kwamba dunia sasa hivi imebadilika, kuna zile speed ball, kuna na vifaa vingi vya kumjenga bondia kuwa katika umbo la kukiwa na michezo zaidi na kuweza kufanya vizuri, kasi, utimamu wa mwili.
Hivyo hapo vinafanyika kwa sababu kuna kipindi tunakuwa tunaenda katika gym. Tunatoka nje ya kambi pale tulipo, tunakwenda katika magym. Unaona, so sehemu hiyo ambayo sisi tupo basi kila kitu kipo pale. Hapana, kuna vitu vingine tunatafuta outside. Unaona, lakini kila kitu wanapata kulingana na nini? Na program, na program ilivyo.
Motisha, motisha, motisha
Motisha ya
ya wanawakilisha nchi hawa vijana lazima kuwe kuna motisha ya kuwasukuma kufanya vizuri.
ndio.
Unadhani na motisha wanapata?
Kwa upande wa motisha wanapata motisha kwa kimazoezi. Kimazoezi wanapata motisha ya kutosha.
Sawa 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 sawa.
Kwa sababu
Sifa moja ya askari ni nidhamu, na moja kati ya nidhamu wakati mwingine ni kutunza siri.
ndio. Sahihi kabisa.
Hawa ni maafisa wa jeshi, sitaki kuwafikisha wao kwenye kusema. Wewe kama mwalimu labda utuambie tu, kwa sababu unaposema unafungua milango ya vijana kusaidiwa in future waende wakafanya vizuri.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Vijana hawa wanapata posho wanapoondoka nyumbani, kama Changalawe, familia inabakia vizuri, ama kale kasalari kake kajeshini kale ndo agawe, ndo anunue maji ya kufanyia mazoezi, anunue mlo wa kutunza mazoezi yake, na hako hako aache posho, apande ndege kwenda kuipigania nchi.
Ya, kwa
Wanapata posho labda Grace hiyo hiyo amwachie mtoto kushika mshahara kake, amtumie mama kule Mbeya, na hiyo hiyo atumie kununua maziwa baada ya mazoezi. Ama nyinyi ndo mnawapa hizo posho? Let be honest now.
ya.
Wanapata posho hawa za mazoezi?
Ya, kwa upande huo kwa sasa hivi hawakupata za kutosha. Walipata chache. Kupata walipata lakini ni chache.
Sasa.
Lakini vile vile walizipata baada ya kutoka kwenye mashindano. Unaona, na ukizingatia kwamba hapa katikati kidogo mambo yalikuwa kwa jinsi tulivyoambiwa yalikuwa hayako vizuri. Kwa hiyo sisi kwa sababu tu tayari sisi ni tunaiwakilisha nchi na tayari sisi tulikuwa tushajitoa kwa ajili ya nchi yetu. Hatukuangalia swala la posho. Tukaangalia tunaipeperusha vipi bendera ya Tanzania hata kwa ugumu.
Sawa sawa. Sawa kocha Batman, mimi nakubali sana kwa hilo.
Yeah.
Katoto, umesema ulikuwa unashiriki mashindano haya, mtana na bondia ambaye amekuzidi uwezo. Niambie, wewe umejifunza nini katika haya mashindano ili ikitokea unarudi tena kwenye mashindano ya hadhi hii uwe na uende kufanya amini kwenda kujiandaa ufanye vizuri. Umejifunza nini kwenye haya mashindano?
Mimi kwa sababu ndio mashindano yangu ya kwanza. Kwanza kitu kimoja nilichojifunza ni boxer kama boxer lazima kuwe, yani sio wewe tu, lazima hata wale wenzako ambao wakati wewe unacheza wenzako ndio lazima wakutie motisha.
Wakutie moyo.
Kwa sababu ulikuwa tunaona nchi za wenzetu kule wenzao wakiwa wanacheza wanasimama wote kwa pamoja, yani unakuta hadi mtu analia mwenzake anacheza hapo, wewe ushapigwa, lakini yani unamtia motisha mwenzako. Na hata hicho kilichotusaidia hata sisi kidogo unapanda.
Uzalendo,
Kama mimi mtu wa kwanza kapteni, na watu wengine anawatia motisha, bwana mshangilie, twende, hata kama unapigwa nakwambia unamweza, unamweza bwana, twende twende pige. Kwa hiyo kitu kama hicho nimejifunza sana, kimenisaidia, ambacho kitaleta hata kama kuna mtu mwingine ambaye atapata nafasi kama hii ataenda kule, na mimi nitajitahidi kufanya kitu kama hicho. Na kitu kingine nidhamu. Ujue sisi kidogo Tanzania maboksa wengi tuna nidhamu ile ya kawaida ambayo ya kimchezo, hasira sometime nini, lakini kule wenzetu kidogo wana nidhamu. Hata kama boksa mwenzako amekufanyia kitendo kibaya unakuwa tu cool, yani unakuwa kawaida. Na vitu vingine yani tuseme kwamba Tanzania na wenzetu kidogo wenzetu wameendelea. Kama hapo nilivyosema, kama kwenye upande wa vifaa. Kwa maana Tanzania unaweza ukawa unapigana, ukishuka umeshuka, kesho unakuja unapima unapigana tena. Lakini kwa wenzetu kule ukishuka kunakuwa na dokta anakuangalia hata kama umeshinda, anakuangalia macho, masikio, sura yote kwa ujumla, anakuangalia mikono yako, mfumo mzima wa mwili.
mfumo mzima wa mwili.
Then ndo anakuambia nenda. Na najua kama umeshinda, hata kama umepigwa nenda kuangalia. Na kesho ukipima asubuhi anakuangalia mikono, si tena vile vile, yani wanakujali, yani kifupi wanakujali. Unaona kabisa kwamba mimi kweli mimi nimetoka kwangu, lakini mkojo kunajaliwa.
Lakini huku mmepima uzito tu.
Kwa yani hiyo tu kwenye uzito, kutoka hapo kwenye uzito. Yani kifupi afya yako wanaijali. So tofauti kidogo na kwetu Tanzania. Hicho kitu kama hicho Tanzania hakuna.
Yaani kwa ufupi kitu kama hicho Tanzania hakuna. Na kitu chengine unajua unapokuwa kama competition unaenda kwa zetu sisi tunawalikaga hapa nchi nyingine wanakuja. Lakini wakija hapa wanakupa wanajigharamia nini wenyewe kila kitu sawa, lakini kuna upande ule tuseme wa utawala kula kula nini. Kwa wenzetu kidogo wanajali kwenye masuala ya kula, makazi ya kulala ni mazuri. Kuona yani ningeshauri hata Tanzania kama next time wawe wanaita timu ili tupate ile yani upinzani unakuwa mzuri.
Sawa sawa. Nimekuelewa Katoto, na mtazamaji amekuelewa. Na uzuri wizarani pale utamaduni, sanaa na michezo kuna chuma kipya. Dr. Ndumbaro ni mwanamichezo kwelikweli.
Ndio.
Umeona bwana, ni mwanamichezo kwelikweli na amelisikia hilo, lakini pia mkurugenzi wa michezo Ali Mayai Tembele na viongozi wa baraza na mheshimiwa mwenyewe Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawasikia. Hapana shaka sasa kilio chenu kinakwenda kufanyiwa kazi. Umezungumza kwa hisia na umeeleweka sana. Muharami, ulivyokuwa kwenye mashindano, japo ulifikia kwenye hatua ya kwanza tu, zaidi ya kumtesti mtu mmoja, lakini uliwaona watu wengine.
Naam.
Fitness, ngumi ni kipaji, lakini unaonaje fitness level ya mabondia wa nchi nyingine na nyinyi? Kuna uwiano?
Mimi naweza kusema uwiano upo, ila kikubwa ambacho nimejifunza kwamba wachezaji wa kule na sisi ni sawa sawa, hakuna tofauti. Kutokana kwa jinsi tulivyokuwa tunasikia huko kwamba nje bwana wachezaji wao ni wazuri sana, si wana hivi wana hivi. Lakini kwa mimi jinsi nilivyofika kule na nilivyocheza nao kwamba naona ni vile vile, hakuna tofauti. Ila kikubwa cha kuomba kama ushauri katika upande wa timu za Tanzania za taifa za ngumi, tuwe tunapata sana mialiko ya timu za pinzani za wenzetu ili kupata ule uzoefu zaidi, kwa sababu kama timu za mpira wa miguu huwa wanapata labda timu kutoka nchi fulani, mechi za kirafiki zile.
Sawa sawa. Mechi za kimataifa za kimarafiki, yeah.
Kwa hiyo na sisi ingekuwa vizuri kupata mialiko zile za mechi za kirafiki, aidha kuwaleta hapa au kwenda sisi.
Mwende sehemu, mwende kama Kenya, mwende Uganda, mwende Kameruni mkafanye, mwende hata Cuba sawa sawa.
Yaani kama kutoka au wao wanakuja.
Na kuna mikataba ya mashirikiano imesainiwa na balozi mbalimbali.
Yaani mialiko kama hiyo,
Ni kweli, ni wazo zuri.
yaani mialiko kama hiyo inakuwa inazidi kutujenga katika fikra zetu na za kimichezo.
Sawa sawa. Kapteni Changalawe, watu wanaamini kwamba ufundi na wenyewe tunamkanga Batman sasa. Wanaamini wakati mwingine ufundi umwezesha mwanamchezaji naye kusogea hatua mbele zaidi kwa manufaa ya mchezo. Unadhani Batman peke yake anatosha ama ongezewe mtaalamu? Unaweza kuona kwenye timu za mpira huko kuna walimu wanatoka nje ya Tanzania wanafanya kazi na wazawa, mabondia wanafanya vizuri. Back at the days wakati kina Batman wako vijana, tulikuwa tuna makocha kutoka Cuba wa boxing hapa. Unadhani ufundi mnaolishwa na walimu wenu unatosha ama mnahitaji ufundi zaidi?
Kwangu mimi binafsi nikimwongelea kocha wangu hapa Batman, ni kocha moja mzuri sana kwa sababu kanitengeneza mpaka sasa hivi nimeleta medali mbili kupitia mikono yake, na zote ni kubwa za kimataifa.
Ni kweli.
Kwa siwezi kusema kwamba hatoshi. Kwangu mimi anatosha, ila sema tu ni ile tunaita kwamba kujaliwa, kwamba ni kocha ambao anajitoa kwa vitu vingi, ambao unaona yeye yupo hapa hana kazi tofauti labda na mimi, na anategemea kwamba akija kunifundisha anakuwa anaacha familia yake kule aweze kupata kile kitu ambacho kinaweza kusaidia familia yake. Kwa na mimi inapofika sehemu kwamba lazima mimi mchezaji nina kitu ambacho kwamba labda na mshahara mdogo ambao naweza kujikizi mahitaji yangu. Kwa hiyo ninapomchukua kocha kama huyo anakuja kunifundisha, kwa lazima na mimi niangalie kwamba hii hana kazi, nini ninachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo inabidi katika mshahara wangu tugawane, kwa sababu nahitaji kufika malengo na nahitaji kufika hatua fulani. Kwa hiyo lazima tugawane kile kitu ili niweze kufanya vizuri.
Boksa wa timu ya taifa unamlipa kocha?
Ya, namlipa kocha kwa sababu nahitaji kufika malengo, kwa hiyo lazima nifanye hivyo. Na kwa sababu ukiangalia hii safari kweli tumeondoka, Ilikuwa ni safari ngumu sana kuondoka kwetu, kwa sababu tumefika siku moja kabla ya mashindano, ambapo ukiangalia wengine walikuwa wamefika kabla ya siku 4-5, ila sisi tumefika siku moja kabla ya mashindano. Na tumefika kule, changamoto zilikuwepo nyingi sana, lakini tuliweza kupigana, tukaweka uzalendo kwanza mbele, tuweze kupigana na hatimaye, lakini tumeweza kufika katika mafanikio. Kwa mimi naiomba serikali yangu.
Sawa sawa. Muda si rafiki sana sababu na nyinyi wenyewe mmekuja kidogo mnajua.
Yeah.
Batman, Mwenyezi Mungu akupe moyo huo na Mungu atakubariki kwa kujitolea.
Amina.
Vijana
Sahihi.
wamekuzungumzia na mtazamaji amesikia na wahusika wengine wamesikia. Endelea kujitolea. Mafanikio ya hawa vijana yanaweza kufungua milango ya mafanikio kwako kwa njia tofauti.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina.
Grace, kama ulidhani nimekusahau, sijakusahau, nilikuweka kiporo. Grace, umekuwa na uzoefu sasa kwenye mashindano. Mashindano ya mwisho ulikuja na medali hapa, ulifanya vizuri na hapana shaka Olympic ndio ndoto pekee iliyobakia kwa upande wako wewe. Sasa baada ya mashindano haya ya Dakar Senegal, wewe kama Grace unafikiri unahitaji kufanyiwa kipi na kipi uwe kwenye kiwango ambacho kitakuletea mafanikio zaidi katika ngumi?
Kwanza kabisa kuna mashindano ambayo natakiwa tena kwenda kufuzu mwezi wa pili Italia. Mimi binafsi nilikuwa naomba, yani kama itawezekana, nahisi viongozi wanatusikia, wanaona kwamba tuwekewe kambi mapema. Yaani kama mpira wa miguu wamefika tu Tanzania, wamepitiza kwenye kambi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mengine, basi na sisi kwa tunastahili tuwekewe kambi, kwa sababu mashindano tunaenda tunawakilisha nchi na ni makubwa, lengo tufike tunapotaka tufike. Na tusiwe sisi tu watano au sita, tuongezewe. Hata kocha anatakiwa msaidizi, sababu yeye ni binadamu, anaweza akaumwa, basi awe na msaidizi, tuwe na daktari wa timu, kwamba tumekaa kambi, tunakaa timu ambayo inajitosheleza. Kuna makocha na msaidizi wake, kuna daktari, kuna yani vitu vyote vya kutosha. Yaani mimi binafsi kwamba tukikaa kambi, kwamba sio mimi Grace natokea nyumbani naenda mazoezini.
Unapalanganya madaladala huko mwendo kasi ufike mazoezini.
Nyumbani unajua nimetoka kufanya kitu gani, nimegombana na nani, na mawazo gani, sidhani kama nitafanya vizuri mazoezini. Lakini kama natoka kambini naenda mazoezini, sidhani kama hata wewe kocha utakuwa na maswali juu yangu. Kwa hiyo natakiwa kambi, tukae kambi ya kutosha.
Yani mmenigusa, yani it's been a long time sijafanya kipindi ambacho kinasababishia maumivu ya moyo kama haya, kwamba wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanakwenda kuwakilisha timu ya Tanzania, bendera ya Tanzania katika mazingira magumu kama hayo. Mwalimu hana malipo, mabondia wanatokea nyumbani, wanapalangana kwenye mwendo kasi daladala kwenda mazoezini, hamna lishe, posho hakuna. Mwalimu amekuwa mwoga mwoga kidogo Batman kwa kuzungumza kwamba walipata posho kule, zile sio posho, zile ni zawadi zile za mashindano.
Sahihi.
Mimi nadhani mmesikika, niseme sana kwa kweli, wamewasikia na wamewasikia sana tu kupitia kipindi cha Sports AM. Wamewasikia sana. Mashindano yanakuja yajayo. Tumekuwa tukisikia viongozi wetu wakizungumza juu ya kusaidia mchezo wa ngumi za ridhaa. Sasa wamesikia kutoka kwenu nyinyi wenyewe wahusika. Hiyo wanasema from the horse's mouth, wamesikia. Sasa basi kila mmoja nitampa sekunde 10 kuzungumza neno la mwisho, kudeliver message anywhere kabla tujaagana hapa. Naanza na kocha atamalizia, hata captain na kocha atamalizia. Nianze na Muharram.
Naam.
Sekunde 10 zishaisha hizo.
Sema kwamba watu
Bwana, msema kitu bwana, tuagane hapa studio.
sema lolote.
Mimi nachoomba kikubwa tupatiwe tu kambi kwa ajili ya mashindano makubwa yanayofika ili tuweze kufanya vizuri.
Vifaa vya michezo vinatosha.
Vifaa navyo
Unazo raba za kufanya mazoezi, stocking, unazo kila kitu, padi, unazo bandage, glove, kila, yani uko vizuri vifaa.
ndio.
Haya, sawa. Katoto.
Kwa upande wangu mimi nachoomba timu ya taifa ya ngumi ijaliwe, yani iwe na ujue isaminiwe, kwa maana Mimi nilikuwa so famous, ila baada ya kule kushinda unaenda nyumbani anakuta bana, bana kumbe ulienda Senegal, niambia eh.
Ithaminiwe.
Sasa kitu kama kile kwa nini tusijaliwe kwanza mwanzo?
Sawa sawa.
Kabla ya.
Sawa. Grace,
Mi binafsi niseme kwamba naishukuru kurugenzi yangu wa michezo. Pia niombe wa Tanzania kwa pamoja, kwa sababu sidhani kwamba wanashindwa kuimudu timu ya ngumi. Huu ni mchezo wa mtu mmoja mmoja, tofauti na mpira wa miguu kwamba mimi nikichoka nampasia mwenzangu. Lakini mchezo wa ngumi ni mimi kama mimi, mama mimi nikichoka basi mimi ndo napigwa.
umenikumbusha mbali sana.
Kwamba mimi nikisimama nikipigana, mimi nikichoka mimi ndo naipigwa. Lakini mpira wa miguu mimi nimekimbia mpaka pale nimechoka nampasia mwenzangu, anaendelea kucheza. Kwa hiyo naomba watujali, watuangalie kwa jicho lingine kwamba wafute yale ya nyuma basi tuanze na moja. Kwamba sema da sasa watoto wameshanungunika vya kutosha, kwa hiyo tuanze nao.
Sawa sawa.
Ndio.
El Capitano.
Kwangu mimi binafsi napenda kushukuru uongozi wangu wa jeshi kiujumla, na napenda kushukuru Azam Media. Tunaomba kupitia ninyi tuweze kupata wadhamini ili waweze kutudhamini, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, bali tunaamini kwamba kupitia ninyi hapa Azam Media tuweze tukapata watu wa kutufikisha katika ndoto zetu. Tunaomba sana.
Ndio maana nimewaalika leo El Capitano. Kocha Batman.
Naam. Mimi cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na katika yote na yote sisi ya Tanzania mchezo wa boxing ni mchezo namba moja ambao unatuletea sifa Tanzania. Kwa hiyo wadau waangalie sana mchezo wa boxing jinsi gani watausapoti, kwa sababu kuna watu wenye moyo kama mimi na kuna watu ambao wanaweza, siwezi kusema hawawezi, wanaweza, kwa sababu namshukuru Mungu mimi nina nyota moja ya dunia ya IBA, AIBA One Star, na hii ndio inanisaidia kunifanya mimi niweze kufika katika FOP, Field of Play pale.
Ni kweli.
Unaona, na kwa sababu naipenda nchi yangu ya Tanzania, napenda kile ninachokifanya, ndio maana naamua kujitoa zaidi. Lakini Mungu ibariki Tanzania, wadau muje tuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Amin. Naamini kilio chenu kimefika, mtapata salamu inshallah. Nilikuwa na mabondia hao wa timu ya taifa ya Tanzania ambao ni hivi karibuni tu walikuwa Dakar, Senegal kwenye michezo ya kuwania kushiriki michezo ya Olympic ya mwakani Paris. Mmewasikia, na hiyo ndo hali halisi upande wa amateur boxing. Jina langu Mahmoud Bin Zubeiry.